Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi leo tuko hapa kuzungumzia swala linalohusu udhalilishaji wa zao la korosho Tanzania. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuelimisha wananchi wa Tanzania, na katika nchi yoyote ya kidemokrasia vyombo vya habari ni nyenzo muhimu, ni nguzo muhimu katika kuwapasha elimu wa Tanzania na katika kufikisha elimu ya uraia hasa inayotoka kwetu sisi vyama vya siasa. Ndugu wanahabari, leo hii CUF chama cha wananchi tumewaita hapa kwa lengo la kuwaomba mufikishe kilio cha wakulima wa zao la korosho Tanzania na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia udhalilishaji wa makusudi unaofanywa na vyombo vya serikali katika kulidumaza zao la korosho hapa nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, katika kuhakikisha serikali ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi inadumaza zao la korosho katika mikoa inayolima korosho, mikoa ya kusini na mikoa ya pwani, kwanza kabisa ilipeleka dawa feki za kupulizia mikorosho ambayo wakulima wengi waliotumia dawa hizo feki mikorosho yao imenyauka, maua yamekauka na kukosa kabisa uzalishaji mwaka huu wa zao la korosho. Kwa hiyo maeneo mengi yaliyoathirika na hali hii kwamba wametumia dawa feki ambazo serikali iligawa kwa wakulima wa korosho ni maeneo ya mikoa ya kusini na maeneo ya pwani, na wilaya ambazo zimeathirika kwa kiasi kikubwa kwamba mikorosho imenyauka, uzalishaji haupo kabisa mwaka huu ni pamoja na wilaya ya Tandahimba, wilaya ya Newala na Nyumbu, Mtwara vijijini, wilaya ya Kibiti, wilaya ya Rufiji na maeneo mengine ya mikoa yote inayolima korosho. Ndugu waandishi wa habari, CUF chama cha wananchi kinalaani vikali kitendo hichi cha serikali kwa kugawa dawa feki kwa makusudi kabisa na mwisho wa siku kuweza kudumaza uzalishaji wa zao la korosho Tanzania. CUF chama cha wananchi kinaitaka serikali ya CCM kuwachukulia hatua wahusika wote walionunua na kuzisambaza dawa feki ambapo waliagizwa na serikali kupitia Bodi ya Korosho Tanzania waweze kuchukuliwa hatua stahiki sambamba na kuwalipa fidia wakulima wote ambao wamekosa uzalishaji kwa kupuliza dawa hizi feki za korosho. CUF chama cha wananchi kinataka serikali ya CCM kuwachukulia hatua wahusika hawa wote kwa kiwango ambacho kitastahiki. Na ndugu wanahabari, katika kuhakikisha zao hili la korosho linauawa Tanzania, nchini Tanzania, serikali kuanzia Agasti 21 mwaka huu mpaka Oktoba 21 iliendesha minada mbalimbali katika maeneo yote yanayolima korosho mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani. Na katika minada hiyo kumeonesha hali ambayo sintofahamu ya kwamba kulikuwa na kikao kimefanyika kwa hatua ya awali, kikao cha wadau wa korosho. Katika kile kikao cha wadau wa korosho mwezi mmoja uliopita kilifanyika mkoa wa Ruvuma. Wadau wengi wa korosho hawakualikwa kwenye kile kikao. Walioalikwa walikuwa ni baadhi tu ya wadau na pamoja na wabunge wa Chama cha Mapinduzi wengi wao. Kikao kile kilikuwa na sura ya upangaji wa bei za korosho, na naomba niwape kwa mifano, ndugu waandishi wa habari, kwamba katika minada iliyofanyika maeneo mbalimbali kulikuwa na mnada umefanyika kwenye vyama vya msingi na vyama vikuu vya msingi vya TANECU kule Tandahimba na Newala, ambapo bei ya juu mnunuzi alinunua kwa shilingi 2011 kwa kilo moja ya korosho, na katika bei hiyo mnunuzi alitaka kununua tani zisizozidi tani 100 pekee katika mzigo uliopo ghalani katika ghala kuu la chama cha TANECU. Lakini pia kwa bei ya chini mnunuzi alitaka kununua shilingi 1714 pekee kwa kilo moja. Unaweza ukaona kwamba bei hii ya chini 1714 ndiyo aliwaambia kwamba anaweza kununua mzigo wote uliopo ghalani, lakini kwa fedha 2011 alinunua tani 100 tu. Lakini katika mnada uliofanyika katika vyama vya msingi vya TANECU vya Manku pale Masasi, kwa maana ya kwamba Masasi na Nanyumbu, mnunuzi alinunua bei ya juu shilingi 2000 kwa kilo, na katika bei hiyo alitaka kununua tani zisizozidi tani 50 tu pekee.
Na bei ya chini alinunua kwa shilingi 1400 kwa mzigo wote uliopo ghalani. Katika mnada uliofanyika Koreku, vyama vikuu vya ushirika vya mkoa wa Pwani, mnunuzi alinunua kwa kilo moja shilingi 1400 kwa bei ya juu, na bei ya chini alinunua kwa shilingi 1300 kwa mzigo wote uliopo ghalani. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mnada ambao umefanyika katika chama kikuu cha msingi cha Mwambao pale mkoani Lindi. Mnunuzi alinunua kwa bei ya juu ya korosho shilingi 1900 na bei ya chini ya 1507. Lakini hiyo 1900 alinunua tani zisizozidi tani 50 katika mzigo wote uliopo ghalani. Hali kadhalika mnada uliofanyika Runali, yani vyama vya msingi vya Ruangwa Nachingwea na Liwale, Oktoba 23, mnunuzi alinunua kwa kilo moja shilingi 2020 kwa bei ya juu, na katika bei hiyo alitaka kununua tani zisizozidi tani 300, na bei ya chini alinunua shilingi 1415 kwa mzigo wote uliopo ghalani. Ndugu wanahabari na Watanzania wanaotusikiliza, pamoja na minada hiyo kuwa na harufu ya upangaji wa bei za korosho, wanunuzi bado wakulima wa Tanzania wanauza hizo korosho kila kilo moja wanatozwa kodi na tozo mbalimbali zaidi ya shilingi 274, shilingi 274 kwa kila kilo moja ya korosho. Yaani pamoja na kwamba fedha wanayolipwa kwa hali ya kawaida, ukiangalia minada hiyo ambayo tumezungumza hapo, unaweza ukaona kuna tofauti kati ya shilingi 10 mpaka shilingi 20. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tunaomba mfanye utafiti muweze kuieleza serikali kwamba kuna hujuma rais anafanyiwa za makusudi za kuhujumu zao la korosho Tanzania. Kuna swala la upangaji wa bei za korosho mwaka huu. Lakini jambo la ajabu katika hili, ndugu wanahabari na Watanzania wanaotusikiliza, ni kwamba hata makampuni yaliyokuja kununua zao la korosho mwaka huu Tanzania, sisi kama chama cha nchi kavu tunabaini kwamba ni makampuni ya madalali, kwa sababu makampuni yale mengi ni ya kigeni. Miaka ya nyuma kulikuwa na makampuni kutoka Vietnam yalikuwa yananunua zao la korosho kwa bei ambazo kidogo ni stahiki kwa wakulima, lakini mwaka huu makampuni yale yote hayapo, yameletwa makampuni mengine ambayo ni makampuni yanaonekana kabisa kwamba sio makampuni halisi, ni makampuni ya udalali. Huku ni kumwangusha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulifanyia hujuma zao la korosho hapa nchini Tanzania. CUF chama cha wananchi kimefanya mapitio mbalimbali na kubaini utafiti uliofanywa juu ya bei za korosho duniani na hapa nchini Tanzania. Bei tarajali mwaka huu 2020 kilo moja ya korosho projection ilikuwa ni dola 1.7 fedha za Kitanzania, ambazo sawasawa na leo hii dola moja jana ilikuwa 2330, 2330 kwa kilo. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kukuta dola moja iko 2430, kunakuwa na variation dola moja na fedha ya Kitanzania. Kwa hiyo ukifanya 2330 mara 1.7 dola za Kimarekani unapata kilo moja shilingi 4131, ambapo mkulima itakiwa apate fedha hiyo pale inapouzwa kilo yake moja ya korosho. Lakini dola ikiwa kwa mfano ilivyokuwa jana 2330 mara 1.7 unapata shilingi 3961 fedha za Kitanzania ambazo mkulima itakiwa apate fedha hiyo. Lakini leo kilichopo, mkulima akikatwa ile 274 katika hizo fedha ambazo analipwa, maana yake mkulima anachukua 1400 mpaka 1600 kwa kilo moja. Hili ni zao la korosho ambalo wazungu wanasema cashew is green gold, ni dhahabu ya kijani, kwamba kwenye korosho kila kitu ni thamani. Korosho ni chakula. Mabibu wenyewe yale ni inatengeneza juisi ambayo ina thamani kuliko hata machungwa. Leo hii korosho zinanunuliwa mpaka Marekani. Mkurugenzi CEO wa CBT, taasisi bodi hii ya korosho Tanzania, anazungumza kwamba kulikuwa na masoko ambayo hayajulikani duniani, lakini safari hii wamegundua soko ambalo ni Marekani. Sasa sisi kama chama tunashangaa kwamba wameongeza masoko lakini korosho imeshuka zaidi. Anazungumza anasema kwamba soko la dunia la korosho limeshuka wakati wanunuzi wameongezeka duniani. Huko ni kukosa ueledi na inatufanya tuweze kujiuliza maswali mengi sana, na tuwaombe nyewe waandishi wa habari muweze kuuliza na kufanya utafiti kwamba uhalali wa hii bodi ya korosho Tanzania na kazi inayoifanya.
Kwa sababu kazi ya bodi ya korosho Tanzania ni kuhakikisha kwamba inamtafutia mkulima masoko na bei stahiki ili mkulima aweze kuuza kwa bei ambayo inaweza kumuinua na kuweza kujiondoa katika dimbwi la umaskini. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari kufikisha taarifa hii kwa Watanzania wanaotusikiliza na bodi ya korosho iweze kufanyiwa uchunguzi, lakini pia hawa waliogawa dawa hizi feki kuua mazao haya ambayo kimsingi ilikuwa ndio mkombozi wa mikoa yote ya Pwani na mikoa ya Kusini waweze kuchukuliwa hatua. Ndugu wanahabari, CUF chama cha wananchi kinaitaka serikali ya CCM kusimamia kikamilifu sera zake na mikakati yake ambayo imekuwa ikizungumza zaidi, ikieleza zaidi, ikisema zaidi kuliko kutenda, ili zao hili la korosho ambalo sisi tunaamini korosho ni chakula. Leo hii mazao ambayo hayana bodi, hajaundiwa bodi na serikali, kwa mfano mpunga, mahindi, karanga, njugu. Leo njugu inauzwa shilingi 4,000 kilo moja mpaka 3,500. Karanga inafika shilingi 4,000 na kitu. Leo ukienda dukani ukinunua mchele shilingi 3,000, 2,700, 2,800 mpaka shilingi 3,000 mchele mzuri. Unga umefika zaidi ya shilingi 2,000, korosho itakuwa shilingi 1,400. Zao kuu la biashara Tanzania. Na kwa miaka mingi iliyopita zao la korosho ndio zao ambalo lilikuwa linaingizia fedha kubwa hazina ya serikali. Nakumbuka tukiwa bungeni mwaka 2017 18 tulizungumzia swala la fedha za korosho za export levy pekee zilifika zaidi ya bilioni 210 ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliweza kufanyia matumizi mengine zile fedha badala ya kununua pembejeo za zao la korosho. Kwa hiyo kumekuwa na hujuma za mfululizo wa miaka kama mitatu minne hivi kulihujumu zao la korosho Tanzania. Sasa sisi kama chama cha wananchi CUF tulikuwa na imani sana na kauli za Mama Samia kwamba anataka kuondoa Watanzania katika dimbwi la umaskini. Sasa kuna watu wanafanyia hujuma zao la korosho ambalo ndio msingi mkuu. Na kipindi hichi cha msimu wa korosho hali ilikuwa inabadilika miaka yote, miaka ya nyuma huko. Hali ilikuwa inabadilika hata hapa Dar es Salaam, mikoa ya Pwani, mikoa ya Kusini na mikoa yote inayozalisha korosho, wakulima walikuwa na hali nzuri. Na kama mnavyojua kwamba maandalizi ya zao la korosho yanachukua takriban miezi 6-7. Leo mkulima eti anaambiwa korosho zimeshuka bei katika soko la dunia bila kufanya utafiti wa kina. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi isimamie kauli zake inazozungumza na ifanye utafiti. Na nyewe waandishi wa habari, naomba mtufikishie taarifa hii kwa Watanzania kwamba zao la korosho litafanywa hujuma makusudi kwa lengo la kumwangusha Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan yupo kwa ajili ya wananchi, wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi, wananchi wa Pwani na mikoa mingine yote wanalima korosho, wana kilio cha hali ya juu sana. Na sisi kama chama cha wananchi CUF tunaungana na wananchi hawa, wakulima hawa wa korosho na vyama vikuu na vyama vya msingi vyote ambavyo vimekataa kutupa bei ya korosho kwa shilingi 1400 mpaka 1600. Tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi isimamie zao hili la korosho, wananchi waondokane na dimbwi la umaskini, wapate fedha ambayo inastahiki. Haki sawa kwa wote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki chama cha wananchi CUF, Mungu awabariki wakulima wa korosho. Asanteni sana kunisikiliza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi